And your wife, Pastor Priscilla. I am eternally grateful for this opportunity to share the word of God, the deacons, the elders, pastors in the house. I'm so happy. Servants of God, ministers of the gospel, reverends, and all evangelists and men of God in the house. Thank you so much. Apostles in the house, God bless you. Say my amen. We've had a good time, and today we want to wrap it off. Na nataka kukufundisha this evening. I want to teach you on still knowing Christ, but this afternoon I want to major on manifestation of knowing Christ. You cannot know Christ. Hawezi mjua Kristo na unyamaze. Manifestation. You manifest. Kudhihirisha Kristo. We talked on the pillars. We discussed on the pillars. I don't know how many they were. Now, I want us to discuss. Na hii haiongei. I want us to discuss on manifestation that you have known Christ. Umemjua Kristo. Hivyo basi kuna vitu tutaona tuseme ya kwamba umetembea na Kristo. Sema amina. Praise the name of the Lord. I want to just touch like 3 points. Number one, that you have walked with the Christ is excellence. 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 Mtu ambaye ako na roho ya excellence. Hebu angalia mtu aliye karibu na wewe. Ukiangalia huyo mtu, hata they are simple but you sense something. Hebu angalia hapa mbele. Mbele ni wapi? Mbele ni mimi. Oh, huko si mbele. Mbele ni mimi. I'm an example of excellence. Excellence. Yes. Angalia jirani yako mwambie you look excellent. Hallelujah. How do excellent people behave? I'll show you right away. Number one, they are dressing. How they dress. Nishaanza mafundisho. How they dress. Number two, how they address people. Praise the name of the Lord. Ukikaa na mtu aliye na roho ya excellence. Excellence sinisaidiwe ni nini kwa Kiswahili? What is excellence? Utimilifu. Walimu kwa wapi? Grammar teachers. Hey. Punguza kitu kidogo lakini uendelee kucheza. What is excellence in Swahili? Yeah, something close to that. Biblia inasema, somebody confirm the book of Daniel. Daniel chapter number 3. Asante. Hapo sawa. Sasa ujue mandazi tukienda nyumbani uko sawa. Huyo ni kijana wetu, huyo ndiye last born kwetu na ako single na ameokoka na amejawa roho. We are a family of 9, 9 kwetu. 8 are servants of God. Wote. Lakini mimi ndiye bishop wao. Nikikohoa wanaitika. Sema amina. Nimesema aje? Nani amepata hiyo andiko? Daniel chapter number 3.
Umepata pale? Thank you Jesus. Verse number? Hiyo lazima tupate. Daniel chapter number 6, not 3. 6. 6 3. 6 3. Daniel 6:3. The Bible says, then this Daniel was preferred above the presidents and princes because an excellent spirit was in him, and the king thought to set him over the whole realm. Kiswahili yasema vipi?
Basi Danieli huyo alipata sifa kuliko wakubwa na maliwali, kwa kuwa roho bora ilikuwa ndani yake, naye mfalme akaiazimu kumwekea juu ya ufalme wote.
Alikuwa na roho bora. Si bora roho. Roho. Ambia mtu kuna tofauti ya bora roho na roho bora. Kuna mwanamke bora na bora mwanamke. Mume bora na bora mume. Uko wapi wewe? Huyu alikuwa na roho bora. An excellent spirit. Mnisikize wapendwa. Hivi kama utatembea, kama utajua Kristo, lazima tutaona roho bora. Sema amina. Biblia inasema katika Malaki 3:18 inasema kutakuwa na utofauti kati ya wale wanamtumikia Mungu na wasio mtumikia. There shall be a difference. Kwa hivyo ukitembea na roho bora kutakuwa na utofauti. Haleluya! Ukitokea mahali wanakuuliza pastor. Siku moja, a true story. Nilitoka mahali sitawaambia ni wapi, nikaenda Naivasha ku backslide. Sema ku backslide. You have never heard that. Now I'm giving it. That's true thing. Haukuwa hiyo Sunday basi nilikuwa napeana hiyo testimony. Nikatoka nikaenda. Na sikuambia. Aya, na nilikuwa married. I've been married for the last 11 years now. Yesu, oshio. Sasa hii ni fire si fire. Sasa mahali nilitokezea, nilipatana na mtu nilihubiria, akaniuliza man of God. Na nilikuwa nimeenda kufanya nini? Si unajua siku backslide niko hapa sasa. Kuna kitu hata mkipatana na watu watasema huyu mtu ako na utofauti, huyu ako na utofauti. Hata ukijiachilia, kuna roho ndani yako itaongea. Praise the name of the Lord. I said praise the name of the Lord. Biblia inasema, hey, yeah. He is able to do more than we can ask or imagine according to the power that works. Where? That is the excellent spirit within you. Kumaanisha ndani yako kuna kiwanda. Ambia jirani yako ndani yako kuna factory. Wewe unacheza na mtu anaumba mwanadamu mwingine anamka. Huyo si mtu hatari? Wewe wanyita wewe. Huyu ameshika huyu. Huyu ameshika huyu. Huyu ameshika. Kwa hivyo ndani ya mtu kuna roho. There is a spirit within you. Na hiyo roho, sikiza, inakusaidia. Yohana wa kwanza 20 inasema kuna upako ndani yako. Tusomee 1 John 2:20. 1 John 2:20. Na huo upako unakufundisha. 1 John 2:20, soma haraka.
Nanyi mmepakwa mafuta na yeye aliye mtakatifu, nanyi mnajua yote.
Imagine, muna upako ndani yenu wa kuwafundisha. The Bible says, English version says, there is an unction of the Spirit. And you know all things. End of verse 27. 1 John 2:27. End of verse 27 sasa.
Mstari wa 27. Hapo hapo tu uende 27 sasa.
Biblia inasema ya kwamba nanyi mafuta yale mlioyapata kwake yanakaa ndani yenu, wala hamna
Yanakaa wapi mafuta? Si hapa. Si ile inauzwa kwa ulituambia ati unatuuzia kitabu utuuzii. Ingĩgũkora ma ingĩũka mũthenya ũcio ũrendia maĩ no quote scripture njigare harĩa thutha njuge mũhunjia maheni. You know, listen. This is not the anointing. This is something I taught yesterday. Paulo anasema sisi ndiye tunabariki kikombe. Kikombe hiki tunakibariki like the Holy Communion we partook. Hiyo tulipateka ni kumaanisha it is the blood. Lakini ni nani waliifanya? Ni sisi tunaibebesha nguvu. Sasa Biblia inasema ndani yako kuna roho, kuna upako ndani, kuna mafuta ndani, ndio tunaita excellence. Excellent spirit. Ndio ukiwa mwanaume na wanaume mnisamehe, kuna mahali hautasimama kujisaidia kwa sababu ya excellent spirit. Wanaume mmeshika. Mmeshika, tuwapigie makofi. Excellent spirit nakwambia wewe usisimame hapo. Excellent spirit itakwambia usiende ukikula mahindi kwa barabara. Halo. Halo. We una imagine suti kama hii ya Elder Peter hapa, alafu ameshika kimaembe hivi. Excellent spirit haitakubali. Haiwezi kubali. When you walk with Christ na umjue, unaanza kutembea na excellence. Excellence. Ambie jirani yako excellence. Excellence. Hello. Are you getting something? Na Biblia inasema huyo roho anafanya nini? Anakaa ndani yenu, endelea. Anakaa ndani yenu.
Wala hamna haja ya mtu kuwafundisha.
Glory! Hamuhitaji mtu kuwafundisha. Usikojoe hapa utachapwa. Hauhitaji hiyo. Usitupe takataka hapo. Hauhitaji hiyo. Sasa mmeshika. Mmeshika. Ni excellent spirit inakwambia ndani. Nakwambia ndani. Wewe umepata. Pastor Grace ubarikiwe. Praise the name of the Lord. Ndani yako kuna hiyo roho ya excellence. You manifest excellence. Hata kukula, ambia jirani yako hata kukula excellent. Ambia jirani yako hata kukula, kula excellently. Kuna mtu hapa huwezi patia mtu 1000 kwa sababu hujai kula 1000. Hujai kula chakula ya 1000. Usi expect huyo mtu anaweza kukupatia? Jamaa unapata anafinya tu mandazi na chai. Ni savings, ni savings, ni saving. Una save nini? Excellent spirit will tell you, kabla utafutie watoto wako, jijenge uweze kuwatafutia. Excellence. Wanaume mpo na watetea leo. Sema tu tamu. Kwangu ni nyinyi nawatetea. Haleluya. Kwa sababu unapata mwanaume ametafutia familia, amedhoofika, anakufa. Tanera. Tanera. Mti huja nikisihubirie mtu hapo, mhubiri kidogo. Excellence will teach you that. Roho hiyo bora ulioipokea itakufundisha hiyo.
Amen. Wacha nikule hivi, kesho tutakula vizuri. You never know about tomorrow. Kaya andũ othe gũkũ matuĩkire ahunjia rĩu. Watu wote wamekuwa wahubiri, wanahubiri. That's the reality. The excellence within you. Excellence. Nyitana guoko ndũgamia wega nĩguo nyone mbere maũndũ mathe nĩmegũthira nawe ndũgathira. Rĩngĩ tũine nyitana guoko ndũgamia wega nĩguo nyone mbere maũndũ marĩ nĩmegũthira nawe ndũgathira. Hiyo ni kusema unishike kwa mkono, unisimamishe, kwa sababu mambo ya dunia yataisha. Sasa kabla yaishe, enjoy. Hallelujah. Kwa sababu kuna excellence. By the way, utasave mpaka lini? Ati? Imagine. Nĩ wega Ngai nĩ kũhe rũtha rwa gũka kũrĩ we gũkũmenyithia mathĩna makwa itegwĩtigĩra. Church, listen, sikizeni. Usiishi kwa pressure. Usiishi kwa pressure. Come on. Thank you, sir. Ungesema preach it on. Yes, man of God. Prophesy. Glory. Sikiza kanisa. We need that excellent spirit. Itatufundisha. Ambia jirani yako wacha kujiachilia. Mwambie treat yourself. Yaani pitia mahali kula kanguruwe ama huku hamkulangi nguruwe? Mnakula nguruwe huku? Eh? Mlikatazwa? Pita mahali. Tengeneza kanyama vizuri kama vile tulitengenezewa jana. Kula vizuri. Zima simu. Weka kandege ka flight mode. Ndio hiyo sasa. Kwa sababu usipojitengeneza saa hii, ile siku utakuwa kwa kitanda, pastor akikuja anakuuliza utaokoka? Unataka Mungu? Unataka shetani? Hakuna kitu unakataa. Ha. That is what we call wisdom. When you walk, when you know Christ, kuna excellence to it. Hata kuvaa hautachanganisha marangi. Hallelujah. Yeah! Utaenda kwa kioo, kioo inakwambia wewe ni mzuri lakini unakaa mganga. Rudi ukabadilishe marangi. Kweli.
I'm telling you the truth. Nĩ wega Mwathani, werire Samueli, ndũteagĩra andũ maũthĩ, nĩkĩo gĩkĩ. Present yourself. Hebu tusomee 2 Timothy 2:15. Be excellent. Kama wewe ni marketer, be a qualified marketer. Yani onyesha ubora wako kwa hiyo kazi. Glory to God. Kama wewe ni mwalimu, jana tulienda hapa na hawa missionaries tuko nayo, tukaenda kuona auntie yangu. The last time I saw her should be 25 years ago. Hawa ni shosho saa hii, which is around 100 years. Sasa hawa wameketi, anawaongelesha kizungu, wanawaangalia hivi. They don't know she has taught almost 50 years. Excellently. Her grammar is on point. Hebu soma. Yes.
Biblia inasema ya kwamba jitahidi kujionyesha kwa kuwa umekubaliwa.
Sikia. Jitahidi. Study to show yourself approved. That's what we are calling excellence. Study. Master your area very well. If you are a preacher, master your area. Nakwambia mimi nikiitwa mahali nihubiri, hawezi kataa kuniita tena. I have mastered my area. I'm telling you, it is true. Because what I'm giving, I have mastered it. I have excellence in that area. Hebu endelea, jitahidi.
Jitahidi kujionyesha kwa kuwa umekubaliwa na Mungu, mtendakazi asiye na sababu ya kutahayari.
Ah, sawa, hiyo haijakupita watu wa Murang'a hai. Yaani usiwe mtendakazi wa kuaibishwa. Usiende useme hapa, una imagine nikiwa na 100 years sitakuwa nasema tufungue kitabu cha Nebukadnezar. I will not say so. Why? I have mastered my area. The excellent spirit dictates that I operate in that line. Mimi nitawahi toa mchungaji kwa madhabahu. Pastor wenu ni mzuri kwa sababu ni pastor. Mimi ni mwalimu. Na pia mimi ni yeye alisema ni mhubiri. Unajua kuna wahubiri wengine si huyu, huyu ni mtu wa Mungu nampenda. Anasemanga naona ukienda ng'ambo. Ng'ambo unajua ni wapi? Ng'ambo ni na huku bondeni ukienda Mau. Naona ukienda ng'ambo ni wapi? More moniko. More mwana wa mutaro. Excuse me. Let the spirit of excellence dictate. Excellence. Hallelujah. Kuna mahali tulienda mkutano fulani na nikasema huyo pastor asialikwe tena. Alikuwa anafundisha aina za majini. Majini 7. Sasa lakini nilishika moja inaitwa Hamisi. Listen, you don't need to start to To study fake to know the original. You need to study original. When the fake will come, utajua hii ni fake. Praise the name of the Lord. Hiyo ndio excellence. That is the excellence. Study to show yourself approved, a workman that needs not to be ashamed, but rightly dividing the word of truth. I remember around 2011, I had a dream. No, not 2011, 2007 or 2008. I had a dream. Nikaota nimemeza Biblia. Sasa ndio najuanga kumeza Biblia ni kusema nini. And from that time my life changed. This book can transform your life. This book. Na kutoka leo, I want to challenge every minister here, every member here, every woman and man of God. I challenge you. Study to show yourself approved. Wewe ni mwanabiashara, be excellent. Weka mikakati. Weka records za kanisa. Weka records za kazi. Praise the name of the Lord. Be excellent. Ambia jirani yako, be excellent. Mazee, wacha niwaambie, ukitembea na Yesu lazima tutaona huyu mtu kuna roho isiyo ya kawaida. Ni nani walienda kuspy land wakarudi wakisema hiyo mji tumeona tukiangalia yale majitu sisi ni kama sigilili. Sigilili ama anasema nini? Sigilili ama Itonos. Na wengine wakarudi wakisema that is a good land and we are well able. We are well able. Tunaweza kuinyakua. Watu wawili walio na roho tofauti. Mmoja anasema haiwezekani, mwingine anasema huko ni mahali pazuri, tunaweza kuenenda huko. Excellent spirit. Number two. Number two. I'm giving you free, then we finish. Number two, sitakaa sana. Number two, when you know Christ, you become a true worshiper. True, true, true. A true worshiper. Nataka tuangalie John 9:31. Nĩtwagũthathaiya we Mwathani. Nĩtwagũthathaiya we Mwathani. Nĩtwagũthathaiya we Mwathani. Hallelujah. Tuine ũguo. Nĩtwagũthathaiya we Mwathani. Nĩtwagũthathaiya we Mwathani. Nĩtwagũthathaiya we Mwathani. Hallelujah. Can you read John 9:31?
Twajua ya kuwa Mungu hawasikii wenye dhambi, bali mtu akiwa ni mcha Mungu na kuyafanya mapenzi yake, humsikia Mungu.
Now we know God hears not sinners. Do you see that?
But if a man be a worshipper of God, what does he do? He hears him. Akiwa mwabudu. What is worship? Very fast. Worship is a lifestyle. Worship is a lifestyle. The way you are seated is worship. When we ask for offerings, hata saa hii mjiandae tunaitisha sadaka. Si kuchangia, unachangia madhabahu. You're worshiping. Angalia huyu. Wakati mtu wa Mungu anasema tulete sadaka, hiyo si mchango, hiyo ni maabudu. John 4:23 and 24. Haraka, haraka, haraka.
Biblia inasema ya kwamba lakini saa inakuja, nayo sasa ipo, ambavyo waabudu halisi watamwabudu Baba katika roho na kweli, kwa maana Baba awatafuta watu kama hao wamwabudu. 24. Mungu ni roho, nao wamwabudio yeye inawapasa kumwabudu katika roho na kweli.
The Bible says God is seeking for worshipers to worship him in truth and in he is looking, he is seeking. Mungu anatafuta waabudu. Sikiza, interestingly, nao waombezi wanatafuta Mungu. Mungu anatafuta waabudu. Ni waabudu ama waabuduo? Eh? Mungu anatafuta watu wa kumwabudu, nao waombezi wanatafuta Mungu. Ni gani rahisi? Ni gani rahisi? Elder Peter, ni gani rahisi? Kutafuta Mungu ama kutafutwa? Halo, gani rahisi? Ate? Ni gani rahisi? Kutafutwa na Mungu ukiwa mwabudu ama wewe muombezi utafute Mungu? Ni gani rahisi? Gani? Kutafutwa na Mungu ndio rahisi. That yeah, L, L, M, it is true. Shall I tell you something? Initially, God did not intend men to be prayerful. Ama Mungu hakuwa anataka wanadamu waombe. Alikuwa anatoka mahali anaishi anaenda the garden of kufanya nini? Kufanya nini? Kukuwa na ushirika. Lakini dhambi ndio ili introduce maombi. So why do we pray? Because somebody sinned. Siko kwa Biblia yako hiyo. So it was not intentional that men waishi maombi ya kutafuta Mungu. Mungu alikuwa anajileta, lakini kwa sababu ya dhambi sasa wanadamu wanafanya nini? Wanamwendea Mungu. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Wapendwa, wakati unaomba na kufunga, hiyo ni nini? Hiyo ni nini? When you pray and fast, that is worship. Lakini sasa inakuwa worship aje? Wacha nitumie mtumishi wa Mungu. Tuseme kwa siku unakunywa chai asubuhi ya 100 na lunch ya 200, si ndio? Hiyo kwa siku ni 300. Weka sapa ya 200 tena. Hiyo ni 100. Ufunge siku ngapi? Siku ngapi? Amefunga siku ngapi? Kwa hivyo amesave pesa ngapi? Sasa tofauti ya kufunga kwake itakuwa kati ya 1500 na yeye. Akikaa nayo hakuna prayer and fasting hapa.
Itakuwa ibada akichukua ile 1500 aitoe kwake aipeleke mahali inafaa kuwa. Hiyo ndio kuabudu sasa. So we have investors here in the name of prayer and fasting. Mtu anafunga lakini ni pesa ana save. Inyuĩ mũtirĩ tũtũ. Eh? Number 3 and the last one. If you know Christ, you will partner with the Holy Spirit. Partnership with the Holy Spirit. Kuwa na ushirika na Roho Mtakatifu. Galatians 5:22. Hatusomi kwa sababu ya wakati. Inaongea about the fruit of the Holy Spirit. Galatians 5:22 and 23. Inaongea kuhusu tunda la Roho Mtakatifu. The fruit of the Holy Spirit. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hapa ndio maneno iko. Ukiuliza mtu, wewe umejazwa na Roho Mtakatifu? Anasema ndio, lakini hana ushirika. Roho Mtakatifu ni mtu. Tonight, you know me, I'm a warrior. Kivyangu mimi ni warrior. There are demons I was fighting at night. Jana kuna mchezo ilikuwa kule Kasarani ya majembe na mabavu, wale ambao ni watu. Sasa hiyo pepo ilikuja inafanya kama mabavu na majembe. Vile nilionyesha by the power of the Holy Spirit. Luke chapter 1 verse 30 downwards. Inaongea kuhusu Mary akatokezewa na malaika. Sitasoma kwa sababu ya muda. Malaika akamwambia, wewe umepata kibali mbele ya Mungu. Akamuuliza, na itakuwaje? Si ndivyo alimuuliza? Na itakuwaje kwamba nitaweza kumzaa Yesu? Sikiza sasa. Hebu tafuta hiyo verse. Umeipata hiyo verse? Anauliza, how shall it be? And the angel answered, malaika akamwambia, usijali, Roho Mtakatifu atakuja juu yako. Nipe volume ya keyboard. Roho Mtakatifu atakuja juu yako. Hiyo ni verse number what? 30. Bana, si 30 hiyo. Hiyo inasema Roho Mtakatifu atakuja juu yako. Verse what? Luke 1. Umeipata? Verse 35. 35 inasema vipi? And the angel answered and said unto her, the Holy Ghost shall come upon thee, and the power of the Holy Spirit shall come over thee. Akamuuliza, na mimi sijajuana na mwanaume. Funga sasa notebook. Kamuuliza, sijajuana na mwanaume, itawezekana aje niweze kujifungua? Namalizia, usiende. Akamwambia, Roho Mtakatifu atakuja juu yako. Are you listening, church? Kuna uwezekano hauna connection. Pastor John, the Lord said, and he is saying even now, he will not bless you because you know people. He will bless you because he wants to bless you. Mark those words. Mungu atakuaibisha na baraka. Unaletewa hari ya mbili, Prado ndio hiyo, kaduduka kutembea hapa mtaa, kasoko kama mama hapo. Nasema hapana, mke wangu, unataka gani?
Nasema range. You have it. Let me tell you something. Ongeza volume tu kidogo. When the Holy Spirit comes upon you, you become different. Mariamu anauliza, hii ndio nataka mshike, itawezekanaje na sijalala na mwanaume? Itawezekanaje kwako na hauna connection na politician? Itawezekanaje kwako na haujui mtu tajiri? Itawezekanaje kwako na haujasoma? The Holy Spirit shall come upon you. The Holy Spirit. I say the Holy Spirit. Roho Mtakatifu ndiye atakuja juu yako. Kuna huyu jamaa alikuwa anaitwa Goliatho. Mnamuona huyu ana trade kwa mitandao. Goliatho hajasoma. Huyo jamaa saa hii ameandikwa na kampuni inamulipa mapesa. Thousands, hundreds of thousands. Mwenye hajui kusoma kuongea, wewe unamuita tu Goliatho, anaendelea kutrade akipata mapesa. Haijalishi ni nani, haumjui. Kile najua ni kwamba Roho Mtakatifu atakuja juu yako. The Holy Spirit will come upon you. And that is what I want you to understand. Haijalishi zimewekwa rekodi gani, Roho Mtakatifu atakuja juu yako, na kile utazalisha ni cha kiungu, kile utakiona ni cha kiungu. Kwa sababu gani? The Holy Spirit ako na tumbo lake, ako na factory yake, ako na fedha zake, ako na watu wa kutuma wake. The Holy Spirit. The Holy Spirit. Nataka tusimame. Kila mtu simama. Thank you Jesus. Mkutano haishangi, we postpone it. Si kuisha huwa inaisha, we just postpone it. Kwa sababu ujumbe hazishangi. They are just postponed. Roho Mtakatifu kutoka leo. Sikiza. Kuna watu mkiwa kwa gari, Roho Mtakatifu ataanza kuwanenea. You are in your car driving. Another man shall appear. The man is the Holy Spirit. You shall be seated and somebody will join you where you are seated. He is the Holy Spirit. Kabasanda baba. Zamaladosha tabaganda. Zekabaradosha. Utakuwa unakaa ukiwa unatembea, hauna fedha, hauna nini, lakini unasikia you are energized. Unasikia ndani yako kuna chemichemi. That is the Holy Spirit. The Holy Spirit. Kela baragadebasanda. Zabara delebasa. Anza kujawa roho. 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 Zekamayanda basa. Zemananama. Kadosh, Kadosh. Kadosh, Kadosh, Kadosh. Kadosh, Kadosh. Kadosh, Kadosh, Kadosh. Is a Lamb of God who sits upon the throne. He alone. Apostle Ratema, kuja unisaidie. Ah, sing with me, Kadosh, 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 Kadosh. Zebarararabosha. Kadosh is a lamb. Zekalabarakatebazande bazea. He alone is worthy. Kadosh, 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 Kadosh,
Sits upon the throne. He alone is worthy of my praise.
Kadosh, Kadosh, Kadosh,
Kadosh, Kadosh, Kadosh, Kadosh.
Zamarabababosha, Kadosh, Zekanabo,
Kadosh, Kadosh, Kadosh.
Zalarabosha, Laraba.
Lamb of God who sits upon the throne.
He alone,
He alone is worthy of my
viumbe wote wanakuabudu. Ni wewe Mesia,
Viumbe vyote vinakuabudu.
Sema hivyo.
Wewe Mesia.
Viumbe wote wanakuabudu.
Wewe Mesia. Viumbe vyote vinakuabudu. Ni wewe Mesia.
Wateule wote wanakuabudu.
Wewe Mesia. Viumbe vyote vinakuabudu.
Ni wewe
Mesia.
Wateule wote wanakuabudu.
Ni wewe Mesia. Viumbe vyote vinakuabudu.
Wewe
Mesia.
Viumbe wote wanakutukuza.
Wewe Mesia.
Baba.
Viumbe vyote
Sekelelele shandelele baba baba.
Wewe Mesia.
Wateule wote tunakuinua.
Wewe
Akelelele baba baba sendelele.
Viumbe vyote vinakuabudu.
Saka baba baba shendala baba.
Wewe Mesia.
Viumbe wote wanakusujudu.
Viumbe vyote
Vinakuabudu.
Wewe Mesia.
Viumbe vyote vinakuabudu.
Wewe Mesia.
Sekaya lale.
Vyote vinakuabudu. Wewe Mesia.
Ongea kwa lugha kama unaongea kwa lugha. Ongea kwa lugha. Ongea kwa lugha. Speak in tongues. Shalalaba. Shekelele. Jiachilie kwa Mungu. Jiachilie kwa Roho. Shalalabasha. Kelalabasha. Ongea kwa lugha. Ongea kwa ndimi. Ongea kwa lugha. Shalalabasha. Kelalabasha. Shakamayane. Shakabakanda. Redebasanda. Shatabakanda. Rebashakaya. Kerebabosa. Ongea kwa lugha. Kila mtu naomba. Kila mtu naomba. Shakabaka. Shelalabo. Shelalaba. Shakama. Mandebosa. Rekebakanda. Resina. Shalalaba. Shakaya.
Ni wewe Mesia, ni nguvu zako Bwana, ni kwa neema yako Bwana. It's all about the grace of God. We worship you, our Father. We praise your name, Jesus.
Thank you, Jesus.
You are worthy, O Lord. You are worthy, O Lord. Thank you, Jesus.
Thank you, Jesus.
Thank you, Jesus.
I will not lay hands on anyone, but there is an altar call I want to do. And this is what the Lord is putting in my heart. Mungu amehuzunishwa sana sana. Can we get people to stand in the gap? To stand in the gap for the sake of the altar. Zabarakata. Najua kutoka Friday kuna mambo Roho wa Mungu amenena.
And one of the things I feel in my heart that we can have many meetings like these ones, that we can reach out souls easily. We need people to stand in the gap, intercessors, financiers, planners. I want to pray for business people. You're not coming forward because I know what is happening right where you are. Wanabiashara wote, if you're doing business, just raise your hands. God, listen, God will lose something. And he will bring a turnaround in that business.
Amen.
Weka mikono juu vizuri kama unapokea. Father, in the name of Jesus, as you have put it in my heart, these businesses, let them carry life.
Yes. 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 Yes.
Hizi biashara kutoka leo zibebe uzima
Yes. Yes. Yes.
katika jina la Yesu.
Yes, Lord.
It is done in Jesus' name.
It's done.
Ama ulikuwa unataka power zaidi ya hiyo?
Hallelujah.
It is already done.
Yes.
I say it is already done.
Yes.
Celebrate Jesus.
Yes.